Amkeni, amkeni, jambo lipo tayari.
Sasa tunaingia katika challenge ya pili na tupo na kijana Akram, lakini safari hii atashindana na mzee wangu hapa, mzee Juma. Utaona tofauti ya age, ni kama babu na mjukuu hapa. Ndo challenge ambayo kwa hivi sasa inakwenda kufanyika katika namna ya kuamka amka kuelekea tarehe 16 kwenye mashindano makubwa zaidi ya Quran tukufu ya mabara yote ulimwenguni. Na taratibu ni zile zile, Mzee Juma ataanzia kule mwisho na Akram ataanzia hapa, na vile vile watatumbukiza humu katika box. Mshindi wa kwanza ama mtu wa kwanza atakayewahi kumaliza machungwa yake 13 ndiye ambaye atakuwa mshindi katika challenge yetu hii ya pili. Tutahesabu 1 mpaka 3, alafu shindano letu linaanza. Sawa eh? Na hesabu sasa eh? 1, 2, 3. Haya. Bana, ambia unaonaje mchezo?
Mimi hapa naona mazoezi ni mazuri sana, ni challenge nzuri sana. Ila huyu mzee namjua ni mwepesi sana, anaweza akashinda. Unaona anaenda slow hiki ndo mwanzo mwanzo, ile anaona atashinda huyu mzee.
Lakini unafahamu kama tarehe 16 kuna mashindano?
Naelewa mashindano yapo na nitajipanga tarehe 16 inshallah, Mungu akitujalia afya tutaenda huko inshallah. Naam.
Umeshahudhuria mara ngapi?
Kama mara tatu.
Mara tatu. Kitu gani ambacho kinakupendezesha zaidi katika mashindano ya Al-Hikma?
Kwanza ule usomaji tu wa Qur'ani, wanavyosoma wale watoto wanasoma Qur'ani vizuri sana, ndio kilichonivutia zaidi kwenda katika mashindano.
Njoo tuzungumze na mashehe hapa wengine. Nao pia watuambie wakati tunafuatilia game vizuri, watuambie kuelekea tarehe 16 kwenye mashindano nao wamejiandaje. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako Sheikh?
Walillahi alhamdu. Vipi hali?
Safi bana, tarehe 16 mashindano ya Qur'an ya mabara yote ulimwenguni chini ya Al-Hikma Foundation na Sheikh Nurdin Kishki. Umejiandaje? Watu wamesema bana kuna watu wanawake watatu, wawili, wote tutajumuika nao. Kwa upande wako maandalizi yapoje?
Na mimi bwana, nashukuru Allah nimefanya maandalizi vizuri pamoja na familia yangu, na hivyo tutashirikiana wote kwa pamoja inshallah.
Ndio. Sawa. Sheikh, kwa upande wako
Naam.
umejiandaje kwenye mashindano?
Alhamdulillah, inshallah, lillahi alhamdu, Allah akijalia uzima na salama, basi inshallah tutahudhuria na familia.
Sawa, asante sana. Bila kumsahau. Naambie bwana.
Safi shehe wangu.
Ki mashindano wewe kwako ya Al-Hikma Foundation pale tarehe 16.
Tumwombe Mwenyezi Mungu atufikishe salama, tutakuwa pamoja.
Au sio? Tutakuwa na nani?
Hata mwenyewe nita
Au sio? Haya bwana, asante sana.
Asante.
Naona mtanange bado unaendelea mzee Juma. Bwana Akram kwa sababu ya nguvu yake ya ujana amemaliza wakati mzee Juma ana machungwa 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kwa hiyo akiwa anasindikizwa kwa makofi kuashiria kwa lazima mpaka amalize, haishi mpaka aishe. And no, it's not over until it's over. Unasemaje? Umesema mzee kafanyeje?
Ah, mzee sana amechoka sana, si unajua tena.
Mzee amechoka, sema aloshindana naye si kijana sana.
Eh.
Kwa hiyo inawezekana nguvu ilikuwa si sawa.
Sawa.
Lakini mzee alitaka mwenyewe.
Ametaka mwenyewe.
Niambie.
Arudie tena ni.
Mzee arudie.
Yaani hii ya mara kwanza dogo ashachukua, lakini mara ya pili arudie tena ni.
Hamna, mzee kachoka. Hamna, hiyo hamna kurudia hiyo. Hiyo hamna kurudia. Kama mchezo umeanza umeanzwa, hamna kurudia.
Kwa
Hii dogo kashachukua tayari. Dogo kashachukua hii sasa hivi.
Hiyo mchezo urudiwi.
Quran ima ikunyanyue au ikubwage. Twendeni ikatunyanyue.